Nchi ya Kenya imekuwa na mambo mengi tu ambayo yanatendeka hivi majuzi, na mojawapo ni jambo la jana pale katika JKIA ambapo kiongozi wa chama cha DCP Bwana Rigathi Gachagua amerejea hapa nchini kutoka ziara ya majuma tu kadhaa aliyokuwa anaendeleza kule Marekani, na tukaona ni kwamba ni kama nchi ya Kenya haifuati sheria, ni kama nchi ya Kenya haina demokrasia, ni kama nchi ya Kenya haina uhuru wa kiongozi ama mwananchi kuweza kufanya mambo bila kufinyiliwa ama kusukumwa. Kwa maana yale mambo Wakenya walishuhudia katika ule uwanja wa kutua ndege wa Jomo Kenyatta jana ni jambo ambalo linazua wasiwasi sana kwa wananchi wa nchi ya Kenya. Ni kwamba mimi sitakuwa na ule uhuru wa kuweza kuongea kama mwananchi na kusikizwa ama kupatiwa ile nafasi ya kuongea ama kupendekeza mambo fulani. Nikionekana ni kama nasukuma serikali ama naegemea katika upande ulio tofauti na wale viongozi walio katika serikali, kuna hiyo nafasi ya kufinyiliwa kama mwananchi, kama kiongozi. Hilo jambo umelionelea vipi jana?
Wacha niseme kwa nchi yetu ya Kenya tuko nyuma bado, hatujaonyesha ile demokrasia ya kuwa tunaenda tunafaa kuendelea nayo. Na nafikiri kitu moja ile inasumbua ni mambo ya freedom of speech. Tuko na katiba mzuri ambayo ilisemekana ni is one of the best. Lakini ile kitu inatusumbua tu ni kufuata hiyo katiba. Katiba imesema kila mtu ako na uhuru wa kuongea na kila mtu ako na uhuru wa kukusanyika mahali fulani bila kuulizwa, bora tu amepeana notisi kwa polisi.
Bila fujo.
Lakini utapata sijui ni ile uoga ya kuona kwamba huyu mtu akiongea kitu kama hii itasikizwa na nitapoteza ile umaarufu niko nayo kama kiongozi. Kwa hivyo hiyo ni kitu moja tuliona jana wakati aliyekuwa Naibu wa rais Gachagua alipotoka kutoka nje, ilisemekana kwamba kuna watu walisema watakuja kumkaribisha, na hiyo ni haki yao ya kwenda
Naibu rais. Kumkaribisha nchini.
Kumkaribisha nchini kwa sababu amekuwa nchi kwa mwezi mmoja, na hakuna haja kwa serikali kutaka kumzuia ama kuzuia mwenye anakuja kumlaki kwa sababu hiyo ni haki yake. Kwa hivyo nafikiri tunafaa tuangalie na viongozi wetu wanafaa wabadilike na muda ya ile wakati tulikuwa na chama moja, nafikiri vitu kama hizo zilikuwa zinatendeka, lakini tulikuja tukapata katiba ambayo katiba inaeleza ni njia gani unafaa kuongea, bora hujakosea mtu na ni wapi unafaa kukutana na watu wako, bora hujaharibu mali ya watu, hujavunja magari ya watu ya, na unafanya mambo yako. Kwa hivyo nafikiri mara mingi tunakuwa ni kama hatuoni na ni kama hatutaki kuelewa, kwa sababu ungewacha watu wakusanyike wamulaki mkubwa wao, watu watakusanyika hata wakiwa ni milioni 1, wataongea, wamalize, waende nyumbani bila shida. Lakini saa ile tunatuma watu wengine wanaenda kuzuia wale vile tuliona jana, nafikiri hiyo inaonyesha kwamba sisi bado tunakaa tu kwa ile dunia ya nyuma ile ya kuonyesha kwamba hapana, mimi ndio kiongozi na hakuna mtu mwingine anafaa kuongea. Tunafaa kutoka kwa hiyo wakati na tukue tunafanya kazi kulingana na katiba yetu. Yeah.
Wapo maofisa wengi wa askari tu walikuwa pale katika JKIA jana na barabara kuu ya Mombasa Road, na akiongea yule Kipchumba Murkomen ambaye ni minista wa mambo ya idiri ama ya usalama hapa nchini Amesema kwamba yeye hakujulishwa ama hakuwa anafahamu kwamba kuna askari waliokuwa wametumwa katika lile eneo. Hili linaashiria vipi kwa Wakenya?
Nafikiri ile kitu waziri aliongea, hiyo ni kitu inaonyesha kwamba bado tuko tu na hatuna nia mzuri ya kufanya kazi. Kwa sababu kama waziri wa serikali ako na mahali hiyo mahali anaketi, anajua ni wapi anapata zile tunaita briefs. Ya, ni wapi askari wanafaa kwenda kama ni kitu imeongelelewa na nchi. Na kitu ya jana ni kitu ilikuwa imeongelelewa kutoka last week. Na nafikiri hata yeye mwenyewe alikuwa amesema kwamba bora tu watu wanakusanyika na kuna usalama. Ile kitu watafanya tu ni kulinda mali na usalama ya wananchi.
Ndio.
Ya, kwa hivyo akisema kwamba hakujua, nafikiri hiyo tu ni siasa. Kwa sababu najua lazima atafute namna ya kitu ya kusema ndio asionekane kwamba yeye alikuwa anajua ile kitu ilikuwa inafanyika. Na ni kitu tunafaa tutoke kwa hiyo fikira, tufanye kazi kwa nia ambayo ni ya kusaidia wananchi na ni ya kuendesha nchi yetu mbele.
Ndio.
Yeah.
Tumekuwa tukishuhudia wananchi wengi tu ambao inasemekana wanalipwa kwenda kuzua vurugu wakati kuna mambo kama haya yanaendelea hapa nchini. Tumeona wakati vijana wa Gen Z walipokuwa wanaendeleza maandamano hapa nchini Kenya, kuna wananchi wengine wanatokelezea kutoka mahali ama sehemu ambazo Wakenya hawajui, wanaenda kuzua vurugu katika labda zile maandamano za amani ambazo Wakenya wanaendelea nazo, na katika zile pitapita ama vurugu, wengi wa Wakenya wanajipata wameumia, wengi wa Wakenya wanajipata wamekadiria hasara kubwa. Mfano ni huo wa jana pale katika barabara ya Mombasa Road. Kwa sasa kuna Wakenya ambao wameumia, wako mahospitali. Kwa sasa kunao wananchi ambao wanahesabu hasara kubwa ya vitu ambazo walipoteza pale wakati walikutana na hao vijana ambao wanasemekana ni wa kulipwa. Wakenya wanajiuliza, je, ni kina nani wanapanga hii mikakati ya kulipa wananchi wengine waende wakazue vurugu wakati labda kuna mambo kama haya yanaendelea?
Nafikiri hiyo ni jambo ambayo hata mtoto wa kiasi fulani atajua tu ni kitu imepangwa na mwanasiasa.
Ndio.
Kwa sababu kila wakati ambao tunakuwa na watu wanakutana, hizi masiku za juzi juzi tumeanza kuona kuna watu wanalipwa, wanakuja na marungu, Wanakuja na mawe, alafu wanakuja kuvuruga ile ile amani ambayo tuko nayo.
Ndio. amani, Ndio.
Na nafikiri hiyo tunalaumu tu mwanasiasa.
Ndio.
Kwa sababu mwanasiasa wakati wowote ambaye ataona kuna kanjia ambayo opponent wake anaweza pitia apate umaarufu, anatafutanga njia ya kuizima.
Ndio.
Lakini nataka kusema na kuuliza wanasiasa wetu, tuachane na hiyo, kwa sababu ile kazi tunapewa na wananchi, si ati ni kazi ya kudumu.
Ndio.
Unafanya wakati huu, kesho kutakuwa na mwingine.
Ndio. Ndio.
Ikifikia wakati ambayo tunaanza sasa kukusanya group za watu, waanze kupigana, nafikiri tunarudi nyuma kama nchi.
Ndio. Ndio.
Na tunapoteza mali mingi ambayo inaweza saidia wananchi wetu.
Ndio.
Kwa hivyo hii tu nataka kuhimiza na kuuliza wanasiasa, viongozi wetu,
Ndio.
Tukuwe na ile moyo ya kuangalia vitu na kuacha tu ziishe bila kuingilia. Kwa sababu tukiendelea na hivyo, unajua itakuja, inaweza onekana ni kitu kidogo.
Ndio.
Kama ya jana, watu wanarusha mawe, wanapigana, tufikirie ni kitu kidogo.
Ndio.
Lakini zile nchi ambazo zilipata vita kama Rwanda, walianza hivyo kidogo tu.
Ndio.
Hiyo watu wakawa wanapigana. Leo watapigana watu 100, kesho utasikia ni 1 million.
Ndio.
Na siku ingine utasikia kila mtu wanaanza vita. Kwa hivyo tuachane na mambo kama haya.
Ndio.
Mtu akichaguliwa afikie kiwango ya kuona kwamba yeye hana maarufu, kura zikuje, ipigwe, wewe utoke, wacha wale wengine waendelee.
Ndio.
Ukiwa umekosana na mtu kisiasa, tusitumie njia ya kulipa vijana wetu kwenda kuvuruga amani, kwa sababu hii ni kitu itakuja kuwa mbaya kwa nchi yetu. Ya, na nchi yetu tunataka kukuwe na amani ile tumekuwa nayo hiyo miaka yote ambayo tulipata uhuru.
Ndio.
Ya, kwa hivyo mambo kama yale tuliona jana na tumeyaona pia kwa hiyo mikusanyiko ya kina Gen Zs.
Ndio.
Watu wanakuja, wanajifanya hao ni ma Gen Zs, wanafanya maandamano.
Ndio.
Lakini baadaye wanaanza kuvunja maduka za watu, wanaiba mali.
Ndio.
Vitu kama hizo tuache. Na hakuna siku moja utapata mwananchi anaenda kwa barabara amebeba rungu kwa sababu yeye mwenyewe ndiye amejituma. Utapata ametumwa na mwanasiasa.
Ndio.
Na hiyo ni kitu ambayo tunafaa kuikemea. Viongozi wote wale wamechaguliwa.
Ndio.
Tukatae hiyo na tuhimize watu wetu, kama ni wakati wanafanya maandamano wafanye amani.
Ndio.
Wale wanatumwa, ukitumwa na mwanasiasa we kataa. Chukua pesa, umwambie kesho nitakuwa pale, lakini we enda kwa nyumba yako na ukae.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Na iwapo haya mambo tunayashuhudia mara mingi wakati wa uchaguzi, kama saa hii kuna chaguzi dogo ambazo zinaelekea ama zinakuja katika maeneo tofauti tu ambayo yaliachwa ama hizo nafasi ziliachwa wazi, labda wakati viongozi wale walikuwa huko waliingia katika nafasi zingine za uongozi ama wengine waliaga, na ni jambo na ambalo tumekuwa tu tukilishuhudia mara mingi tu wakati wa chaguzi kama hizo hapa nchini, ikiwepo uchaguzi mkuu. Tuna imani gani kwamba ipo siku itawahi fika tuone nchi ya Kenya ikifanya uchaguzi wa amani hapa nchini, iwapo mambo kama haya ya chaguzi dogo yanaleta vurugu kama hizi? Kwa maana akitoka Marekani, Bwana Rigathi Gachagua alisema kwamba anarejea nchini ili aweze kusaidia kile chama chake cha DCP kuona kwamba kitapata umaarufu ama kitaweza kunyakua viti tofauti tofauti katika hizo chaguzi dogo zinakuja mwishoni mwa mwaka.
Nafikiri mambo kama haya ambayo tunaona kama ya jana ni mambo ya kututia wasiwasi sana.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu vile umesema, hivi karibuni tutakuwa na uchaguzi ya ile tunaita by election ya zile mawodi na Maeneo bunge yaliwachwa.
Ndio. Ndio. maeneo bunge.
Hakuna mtu anaenda kuchaguliwa kama yeye ni kiongozi.
Ndio.
Ukiona umekuwa cleared na IEBC na umeenda kwa by election, fuata katiba, hiyo code of conduct ya IEBC, na nafikiri tukifuata hiyo hatutakuwa na maswali ya kuulizana ati hii by election ilikuwa na shida.
Ndio. Ndio.
Ya, itaendelea vizuri na tutapata viongozi ambao wataenda kufanya kazi vizuri.
Kama kiongozi hapa nchini, Bwana Mark Nding'o, unaonelea ni kweli kuna maofisa wetu wa polisi wamewekwa katika mfuko na serikali? Kwa maana tukiangazia mambo mengi tu ambayo yamefanyika yasiyo sawa, tunaona mengi mengi yanafanyika katika macho ya polisi. Kama hilo jambo la jana, polisi walikuwa pale wametumwa kuhakikisha kwamba amani ipo. Tumeona katika maandamano vijana wanatokelezea na marungu na mawe mbele ya polisi, wengine hata wanalindwa na polisi. Hili linaashiria vipi katika nchi ya Kenya?
Nafikiri ukiangalia ile mambo tunaona na tumeanza kuona juzi, nafikiri tunaelekea kwa shida.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu polisi kazi yake ni ya kulinda amani na kulinda kila mtu.
Ndio.
Lakini tumekuwa na wasiwasi wakati tumeanza kuona watu wanabeba marungu na wanapita tu katikati ya polisi na hao watu hawashikwi, polisi hawasemi hao ni kina nani.
Ndio.
Hiyo sasa inaashiria kwamba bado hatujakuwa kidemokrasia. Tuko tu na ile mafikiria ya nyuma ya kwamba mimi ndio niko kwa uongozi na mimi ndio nafaa kuongea na mimi ndio nafaa kusikizwa. Kwa hivyo tunauliza tu polisi wetu. Nafikiri wakati wanaandikwa, wanaelezwa na wanapewa training ambayo inamaanisha wewe ukienda utalinda kila mtu. Inaitwa Kenya Police Service.
Ndio.
You only, ile kazi Umepewa tu ni utumishi kwa wote na kwa haki.
utumishi kwa wote. Ndio.
Lakini tukiona wewe unalinda wenye wanabeba rungu, alafu tunaona tena wananchi wanaenda kwa polisi, wanachoma, wanafanya hii, na hatujaona mtu mmoja ambaye ameshikwa.
ndio, Ndio.
Na hatujaona, kama vile uliona polisi zikichomwa, kulikuwa na hizo mapolisi ulikuwa unapata hata askari hakuna.
Ndio.
Ukienda wakati kulikuwa na maandamano, ukienda town, unapata group ya watu kama 100 wanatembea na rungu wakichapa watu.
Ndio.
Polisi hakuna kitu wanafanya.
Ndio.
Hii nafikiri ni jambo ambayo polisi wetu wanafaa kujua na wajue kwamba kazi wamepewa ni ya kufanyia wananchi.
Ndio.
Na ni ya kulinda kila mtu kwa haki, bila kipendeleo na bila kuegemea pande yoyote. Kwa sababu kazi yako sio ya siasa, kazi yako ni ya kulinda mwananchi.
Ndio.
Yeah.
Mtazamaji, tukiendelea kumalizia tu mahojiano yetu ya hapa ndani ya Kenya Digital News, Jicho la Siasa, mida hiyo ya asubuhi asubuhi, nikiwa na kiongozi Mheshimiwa Mark Nding'o kutoka kule eneo la Yatta kwa Vonza Ward iliyoko katika kaunti ya Kitui. Tuna matumaini kwamba tu unaendelea kutupata kwa njia iliyo sawa, kwa njia iliyo mwafaka, mahali popote unaendelea kushirikiana nasi. Tukimalizia ama tukiendelea kumalizia, Mheshimiwa Mark Nding'o, kwa sasa wengi wa wananchi ama kuna wananchi wanauliza, ni nani ndiye kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Kitui? Watataka tu kusikia kutoka kwako.
Kwa saa hii nafikiri katika uongozi wa County Assembly ya Kitui,